Kauli hiyo ameitoa katika kikao cha wajumbe wa kamati hiyo kilichokutana kwa kufanya tathmini ya uchangiaji wa madawati huko ofisini kwake iliyopo Mazizini, wilaya ya Magharibi B. Mwalimu Harun, ambaye pia ni waziri wa nchi ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, amesema pongezi hizo ni mvuto wa hotuba yake ambayo imetoa hamasa kubwa kwa washiriki katika uchangiaji. Aidha, amemshukuru Dr. Shein kwa kuwaamini kwa kuwateua kufanya kazi hiyo, naye akiwaunga mkono kwa kila hatua.
Na kamati yetu hii na jinsi kwa kweli alivyohamasisha wachangiaji mbalimbali katika swala zima la uchangiaji wa madawati. Hotuba yake iliwavuta wengi sana, iliwagusa wengi sana, kiasi ambacho kila mmoja aliosimama anachangia kwa kusema kwamba ameguswa na hotuba ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunatoa shukrani zetu za dhati sisi kama ni wajumbe wa kamati, ingawa alituteua yeye mwenyewe, lakini sisi tuna wajibu wa kumshukuru kwa kazi nzuri sana aliyofanya na aendelea kuifanya.
Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali, ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa Kamati ya Kitaifa ya Uchangiaji Madawati, Mheshimiwa Riziki Pembe Juma, amesema kamati imeonyesha njia na kuitaka iendeleze kupambana na changamoto ndani ya sekta ya elimu.
Amani nasi za dhati na Mheshimiwa Rais kwa kutunga kwake mkono na kwa kuunda kamati hii, kamati ambayo imesaidia kuweza kupata kiasi ambacho kimepatikana, na tunaamini kwamba kwa nguvu ambayo kamati inaionyesha basi mengi tunaweza kuyapata. Na swala la madawati kama Mheshimiwa Rais ameahidi kwamba itakapofika Disemba litakuwa ni mwisho, lakini hata zile changamoto nyingine hasa swala zima la madarasa basi nalo vile vile nalo litaweza kupatiwa ufumbuzi na wanafunzi wote wataweza kusoma katika mazingira yaliyo mazuri sana.
Katika sherehe ya uchangiaji madawati kitaifa, zaidi ya shilingi bilioni 2 zimepatikana zikiwemo taslimu na ahadi, ambapo wajumbe wa kamati wamesisitiza wale wote waliotoa ahadi wahakikishe wanatekeleza kwa vitendo.
Kwamba tunawaomba wale wote ambao wameahidi, ili tuweze kufanikiwa, ni lazima watuletee ile michango walioahidi.
Tu katika awamu za awali. Huko mbele nitategemea kwamba kamati itakutana na wafanyabiashara, kamati itakutana na sekta nyingine mbalimbali kama za utalii na kadhalika, na sekta za mafuta na nyingine ambazo ziko nchini katika kuendeleza swala hili.
Nikiripoti ni Haji Ramadhan Suweid.